Unajua katika hizi tips ambazo zinatoka kuna mtu ambaye yuko sahihi kwa 100%. Sasa hapa nataka nikuelekeze mfumo ambao unaweza kwa kusaidia wewe kuweza kufahamu unaweza ukapata mechi gani iliyokuwa bora ama over 2.5 pia over 1.5. Yeah, kwa hiyo hii ni Play Store ambayo inaonekana hapa. Unatakiwa tu kuingia Play Store. Ukishaingia Play Store utaandika Football Prediction. Football Prediction. Okay? Football Prediction utatafuta. Nilishaelezea hii website siku zilizopita, lakini nilikuelezea tu jinsi gani unaweza ukatoa tips, lakini pia kuna muda hayuko sahihi. Kwa hiyo ili mradi kuweza kuweka usahihi wa kile kitu, kwa hiyo unatakiwa kuichukua hii website ya Football Prediction Live Score. Kwanza hii ni inatoa prediction lakini pia ni live score, unaweza kuona matokeo. So mimi nishakuwa nayo, wewe unaweza uka download kisha uta open. Ukisha open utakutana na huo muonekano. Hizi ni mechi ambazo tayari zimeshakwisha cheza. Huyu kashinda goli 4, alimpa double chance na amefanikiwa. Huyu aliweka double chance, alimpa wa nyumbani. Mechi imetoka bila bila, imefanikiwa. Huyu alimpa wa nyumbani na kweli imefanikiwa. Umeona? Lakini mechi hii alimpa double chance wa nyumbani, mechi inaendelea, halikadhalika hizo mechi zipo zinaendelea. Sasa wewe unatakiwa ufanye kitu kimoja. Tutaenda kuangalia prediction ambazo hii ni saa 3, nitatafuta mechi za saa 5. Tutafuta mechi za saa 5 tuweze kuona kwamba namna gani tunaweza tukapata usahihi wa kile kitu. Kwanza tunaweza tukaangalia mechi ya Peterborough pamoja na Burton Albion. Hii hapa ambayo imempa Peterborough. So tuta click hii mechi. Tukishagusa hiyo mechi moja kwa moja tutaenda katika sehemu ya head to head. Kwanza head to head hapa. Tukishaingia sehemu ya head to head tunaweza kuona Peterborough ana asilimia kubwa ya kupata matokeo. Peterborough ana asilimia kubwa ya kupata matokeo. Na hao waga wanafungana goli nyingi. Hususan Peterborough anapokuwa nyumbani, basi kuna kuaga na matokeo ya kushinda. Mara nyingi sana naona anashinda akiwa nyumbani. Japo kuna muda pia anatoa sare. Sasa kwa sababu Peterborough mechi 3 mfululizo ameshinda, hii inaweza ikakuletea wewe wakati mgumu wa kuweza kutafsiri. Lakini pia tukiingia sehemu ya compare, hapo tutaweza kuona huyu amelosi nyingi, huyu amelosi moja. Umeona? Kwa hiyo kama huyu amelosi nyingi, ina maana huyu anahitaji mechi apate hata sare, lakini huyu pia anahitaji awini. Umeona? Kwa hiyo kama anahitaji apate hata sare, huyu anahitaji hata awini. Ina maana hapa hapa tayari umeshapata kwamba double chance. Umeona? Ushaipata kwanza, yani ushaipata double chance. Lakini utaenda kujithibitishia kwenye table. Kwenye table huyu Peterborough yupo wangapi? Utaweza kuona Peterborough yupo nafasi ya 13. Nafasi ya 13 akiwa na pointi 21. Kwa hiyo akishinda mechi hii atakuwa na pointi 24. Kwa hiyo anasogea hadi nafasi ya 10. Na huyu Burton akipata sare ana pointi 9. Bado anakuwepo hapa hapa. Yupo chini. Umeona? Akipata ngapi pointi 3 anakuwa na 12, anarudi kidogo juu. Kwa hiyo huyu ana asilimia kubwa sana au ana mkakati mkubwa sana kufanikiwa, lakini pia hana performance nzuri. Kwa maana kwamba mechi hii inaweza ikatoka hivi hivi ambavyo yeye ametoa, ama akashinda goli 2 ama ikawa over 1.5. Kwa mimi basi nitakushauri uweke hii over 1.5. Unaona? Over 1.5 hii hapa Peterborough. Umeona? Kwa hiyo hapa hapa tayari umeshapata. Utahama. Sasa hivi nataka tukatafute over 2.5. Tutaingia mechi ya Bellingham. Sio lazima alichoweka yeye kwamba lazima kiwepo hivyo. Unaweza kuingia mechi ya Bellingham, umeona? Ukiingia sehemu ya Bellingham utaandika head to head hapa kama kawaida, ambapo ni hapa nimepagusa. Hawa hawana head to head, yani hawajawahi kukutana. So tutahama kwa sababu hii ni live na naenda kukuonyesha live bila chenga. Atletico Bilbao na Real Madrid, utaingia kwenye head to head. Head to head utaweza kuona Real Madrid akiwa nyumbani alipata ushindi, akiwa ugenini alipata ushindi. Utaweza kuona na mechi mbili mfululizo za kufanikiwa na magoli yake ni 2-0 2-0 2-0. Atletico Bilbao akiwa nyumbani waga na asilimia kushinda, akiwa ugenini 2-0. Kwa hiyo hii hapa moja kwa moja tunaweza tukaweka tu double chance. Umeona? Double chance. Lakini sikushauri sana kwa sababu hao wako karibu sana. Unaweza kuona wako karibu sana huyu na huyu. Lakini kwa mimi kama mimi ukiniuliza kuhusiana na Atletico Bilbao nitakwambia kwamba msimu huu ana wachezaji ambao naona wana uwezo mkubwa lakini hawana ile athari katika timu ambazo anakutana nazo. Kuna mechi moja nakumbuka nilisha kuibetia Atletico Bilbao, alikuwa na nani, alishindwa kunipa hata goli moja.
Nadhani kitu kama hicho, alishindwa kunipa hata goli moja. Kwa hiyo na nikawa naangalia performance yao nikagundua kwamba Atletico Bilbao kuna baadhi ya mechi huwa wanacheza vizuri kwa kupata matokeo, kuna baadhi ya mechi hawachezi vizuri. Okay, tunaweza tukaenda mechi ya Celtic au Arsenal, Manchester. Yes, Aston Villa na Brentford. Pana bado. Yeah, 20 mechi ya, unajua kwa nini hizi hapa nasema kwamba bado. Yaani mechi yote ukiona wamefungana sana mechi iliyopita, basi mechi inayofuata kwa nao makini sana. Kwa hiyo ukiona mechi tatu mfululizo wamefungana sana, kwa nao makini sana katika hiyo option yako kwamba huenda isitoe magoli. Sijui nimeeleweka hapo. Kwa hiyo hizi mechi ninazoonyesha hapa wamefungana kipindi kilichopita, wamefungana sana. Kwa hiyo kuna mawili yanaweza akatoka ama yasitoe. Ila mechi ya kupata over inatakiwa mechi ya mwisho hawajafungana sana. Mfano unaweza tukaingia Dundee, twende tuitafute sasa mechi ambayo hawajafungana sana. Ni Dundee, tunaweza tukaingia head to head. Na hiyo hata kama ukiweka huko utaona mafanikio. Ama kama utaangalia video ukashusha chelewa, umeona hii mechi hii ya Dundee pamoja na Motherwell. Hii mechi ina over 2.5. Yaani ilikuwa ya wazi kabisa. Nasema over 2.5 kwanza, ukiangalia mechi ya mwisho ilipatikana goli moja wakati sio kawaida yao. Kwa hiyo kwa leo haya matokeo yanaweza katokea na huwa yanakuwaga yanajirudia. Kwa haya matokeo yanaweza katokea. Lakini pia tukiingia upande wa compare tunaweza kuona Dundee alidraw mechi iliyopita, alidraw, kwa hiyo anahitaji ashinde. Anaweza akapoteza, huyo anaweza akashinda. Umeona? Anaweza akapoteza, anaweza akashinda. Kwa hiyo kwa moja kwa moja unaona kabisa mechi hii ina uhitaji mkubwa wa magoli. Umeona? Kama huyu atapata goli, basi huyu naye anaweza akapambana akapata magoli, na ndio hapo pindi inapopatikana over 2.5. Lakini tukiingia kwa upande wa table, table hawako karibu. Okay, hawako karibu. Huyu akipata pointi 3 anahama 16 mpaka 19 na msogelea kabisa hapa. Kwa hiyo atahitaji leo kupambana apate matokeo Dundee amsogelee Motherwell, lakini Motherwell akipata hizo ana 22 bado anakaa hapo hapo chini. Huyu atakuwa ya unaona katika nafasi hiyo. Kwa hiyo mechi hii hapa inaweza ikatoa over 1, over 2.5. Sijui nimeeleweka hapo. Unaona ina asilimia kubwa kutoa over 2.5. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kuzipata hizi over 2.5. Mfano Fleetwood na Doncaster. So ukiingia head to head hapa moja kwa moja, angalia tu mechi ya mwisho zilizofuata kufungana, hii mechi na magoli. Na hichi ndio kitu ambacho nilifaulu katika mechi ya, nakumbuka kuna nani moja nitoaga upande wa YouTube, ilikuwa ya Belouizdad, CR Belouizdad. Kulikuwa na matokeo kama haya hapa. Haya hapo, unaona haya. Sasa ilikuwa mechi 5 bila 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 bila. Kwa hiyo kule waliweka odi nyingi sana. Umeona? Waliweka kama odi 3 hivyo wa 2.5. Umeona? Kwa hiyo hii mechi ina over 2.5. Yaani imekaa kabisa over 2.5. Kwa hiyo hapo tunaweza tukapata mechi zetu tatu over 2.5. Ngoja tukijaribu kwenda kuweka. Okay. Unaona hii mechi marketing yake hapa. Yaani inaonyesha kwamba inaweza ikawa ni ngumu. Lakini nakuhakikishia inaweza ikawa na asilimia kubwa sana kutoa. Tena mapema kabisa, mapema mapema. Na sio hiyo tu, hata hii wewe vyovyote tu, hata hii usiogope wala nini, hata hii. Unaona hiyo? Mechi nyingine ni ya Dundee, okay. Sasa kwa wewe ambao unataka kustake nyingi ndio unaweka tu mechi chache. Tunaweka mechi chache, unaweka tu over 1.5. Umeona hii Dundee? Na nimekwambia over 2.5. Umeona? Na hii bado inasoma kama ile ile. Kwa hiyo matokeo ya mechi hii yanaweza kama yanashabihiana fulani hivi. Hata hii pia inaweza katoa 2-2. Yaani ni vitu tu ambavyo vinawezekana. Mechi nyingine nimesahau. Mechi nyingine hapa ambayo hii tunaweza tukaona tuachane na, tunaweza tukatafuta mechi ya Manchester City na Nottingham Forest. Tukatafuta hii ya saa 4. Tukaingia head to head, tuenda kuiangalia. Manchester City alishinda goli 2 2 2 2 2 2. Okay, hii mechi ina magoli mengi. Hii hapa. Ina magoli mengi. Ina both team to score, ina magoli mengi. Man City anaweza pia akashinda. Nimesema hivyo kwa sababu both team to score nimepataje? Huyu kwanza ana tabia kutoa both team to score, huyu hapa. Huyu hapa. Ana tabia kutoa both team to score. Alishawahi kutoa hapa, kutoa hapa, kutoa. Leo anaweza katoa. Na hata ukiangalia hapa pia unaona ina both team to score. Mimi nimekuwa kwamba anaweza kupata magoli mengi lakini nimekupa both team to score. Lakini kitakwimu inaonyesha mechi hii anaweza akawa na asilimia kubwa ya kushinda labda. Kwa hiyo mechi pia inaweza kawa na over 2.5. Lakini tukiangalia tutarudi pale pale sehemu ku compare, amelosilosi sana huyu jamaa. Hii timu imelosilosi sana. Kwa hiyo kama atafungwa na atashinda, ina maana hii mechi ni over 2.5.
Si tumeeleweka? Kwa hiyo unaweza ukaingia hapa, ngoja tuzibadilishe hizi hapa. Tutafute hela, tuna shida na hela, tunaweka over 1. Okay, tunaweka over 1 na hii tunaweka over 1. Manchester City tunaweka over 2. Unaona? Hiyo hivyo tu. Lakini mimi nakuaga na okay, Manchester City over 2. Unaona hiyo? Lakini mechi ambayo naona hii fit bado inaona inatoa tu. Hii. Tunaweza tuweka hivyo. Hodi 3.50. Hapana, naweka na hii. Hii hapana, hii ni hii ninatoa. Kwa hiyo hapo unaweza tukafanya hivyo. Kwa hiyo hapa tayari umeshapata 3.50. Unaweza ukaendelea kuzitafuta hivyo hivyo ukazipata nyingi. La, kama unataka chache unazistake hizi, unazistake hizi, unazistake, unaenda kwa mafungu kwa mafungu, unastake, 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 unaweka hela, unastake, unaweka hela, unaweka kiasi kile kile unapata faida. Mfano kama hapo unaweka 20,000, mwingine tena unaweka 20,000, mwingine tena unaweka 20,000, unaona? Mmoja unapata faida, miwili unapata faida, unarudisha nini? Maisha kama hayo. Ngoja ni share pia kwenye group la Telegram na watu wengine pia waweze kuona. Asanteni sana.